Kabisa.
Kabla hujamaliza kakaangu, mimi nina mpenzi wangu na ninampenda sana, yaani nampenda sana. Kwa
Leo bana, katika pita pita zangu nikaambiwa bwana, oya mwanao yuko hapa Kirikou, yuko hapa La Casa di Baba Shop, yuko hapa anazingatia engo. Nikasema ngoja niende bwana nikamsupport. Oya, mambo vipi?
Hivi kaka.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unyama ni mwingi.
Unyama mzee.
Good kabisa.
Kama kawa.
Fresh.
Ba.
Au kuja kuzingatia engo mwana.
Ah,
Au kuja kuzingatia engo mwanangu.
mnafuatana mpaka huku babu.
Tafanyaje sasa?
Vipi mwanangu?
Fresh, uko poa?
Nyama au vipi?
Good kabisa.
Bomba mzee wangu.
Mwanangu mimi nafikiri unafuatilia challenge zangu.
Ya.
Wewe unahisi wale na wapanga au inakuwaje?
Baba, kwa wanawake wa sasa hivi hawa. Ile kitu ni uhalisia kwa sababu ukiuhalisia wanawake unajua wanapenda pesa mzee. Yaani ukishaingia mwanamke ukishamwingia na gia fulani kuhusu pesa na maisha yako, ni vyepesi kumweka kwenye mstari.
Sasa wewe una mpenzi?
Mpenzi naye.
Au si? Tunaweza tukamfanyia kidogo tuone.
Ah, niache babu.
Kidogo tu tunamfanyia tuone vipi.
Ah. Kufanya nini yani?
Mimi namfanyia Gold Digger prank yangu tuone kama ataingia au ata.
Ah.
Shabiki zangu wanataka wajue yaliyo. Tufanyie bwana mara moja tu.
Ah, tunaambiana mwanangu. Unakuja kufanya challenge, wewe unakuja tu mwanangu.
Surprise ndo nzuri.
Ah.
Mimi nimesikia uko hapo unanyoa nikasema ngoja nipite nimsalimie mwanangu. Sasa nilipofika hapa ndo kitu kikanikaba.
Chawi challenge au sio?
Challenge ndo. Tuwe bwana chapu. Mimi najua anakaa wapi?
Anapokaa tena ndio jadi anapokaa kaka.
Ndio challenge namtaka hivyo, anakaa wapi?
Anakaa town.
Town sehemu gani sasa?
Humo humo town.
Kirikue, hebu sema bwana anakaa wapi?
Kinondoni kaka.
Kinondoni. Naomba namba zake mwanangu tumchallenge. Kwa kaka ungekuja na simu huku ingekuwaje kwani?
Eh? Asimu ipo pale kwenye charge, nasubiri ingie kidogo afu niingie nyumbani hapo.
Haya bwana, tunampigia mpenzi kutoka Kinondoni. Naitwa?
Ah, jina hapana, jina siwezi kutaja.
Mwanangu leo challenge hii nateseka. Hello.
Halo.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima za kwako?
Salama.
Sijui naongea na nani, maana naona namba ngeni kwenye simu yangu.
Okay, sorry, mimi naitwa Tajiri Raj. Ni meneja wa kampuni na afisa masoko wa kampuni moja inaitwa Dar City kwa hapa Tabata. Kwa hiyo okay, mimi nimekupigia kwa sababu kwanza mimi nimependa ulivyo mchapakazi, unajituma kwenye wewe ni mwanamke kiujumla una sifa za kuwa wife material.
Ulikuwa na shida gani?
Na mimi ninafanya kazi afu ni mtu mwenye pesa zangu. Kwa hiyo nikaona ni
Wewe umenijuaje mimi na uliniona wapi na namba yangu umeipata wapi?
mimi nakujua kwa sababu nishakufuatilia muda mrefu, ndio maana nikasema wewe ni sehemu sahihi, kama ukiamua mimi niwekeze pesa zangu kwako ili tufanye maisha. Mimi natamani nikuoe.
Hiyo mimi sijui kama una hela, una magari, una makampuni, una nini. Sitishiki na hivyo vitu. Na mpenzi wangu thamani sana, alafu nampenda sana kwa kweli. Naomba tuelewane kwa hilo.
Wewe, mpenzi wako anaitwa nani?
Unataka kumjua?
Labda nikimjua roho yangu itaridhika.
Okay, anaitwa Kirikou.
Haya bwana, mimi naitwa Masairaju, ni content creator, mzee wa Gold Digger Prank. Nilikuwa nimekutana na mpenzi wako huyo Kirikou, nikasema ngoja tumjaribu bwana. Da, umevuka. Da. Huyo hapo ongea naye.
Baby umetisha leo, nilikuwa nakuchinja leo.
Kwa nini jamani?
Ah, ise sijategemea. La.
Sasa kwa nini umenifanyia hivi? Unajua sio vizuri.
I'm sorry, lakini huyu mwanangu amekuja kanikuta nipo saluni akaniambia mama nataka kufanyia challenge sijui nini na nini. Nione kama kweli unapendwa, nikamwambia.
Basi ndio uambie mimi nakupenda, sitishiki na hivyo vitu vingine.
Haya,
Nikuwekea zawadi gani mangu?
Haya.
msitutese bwana, si mayatima wa mapenzi. Haya shemeji.
Haya, bye.
Mwanangu katisha. Kwa mara ya kwanza leo nimekamatika.